Mkipigana Bulindo kura, ati sasa kampuni ya Mumias Sugar inaenda kuwaka moto. Shima ulia makhuwa wako bana bifu. Ninyi vijana simulisikia hii maneno? Kampuni ya Mumias, wakati hii kampuni inaanza kuporwa pesa na Dr. Evans Kidero, huyu Musalia Mudavadi alikuwa Deputy Prime Minister of the Republic of Kenya. Wakati Kidero tunalumbana na yeye hapa akiiba pesa na kuisingia lishini lino, Mheshimiwa Musalia alikuwa katikati ya serikali. Ile Musalia alifanya wakati sisi tunalumbana na Kidero hapa, alienda akachukua mtoto wa dada yake, ndio mwenye alikuwa legal officer hapa Mumias, na huyo ndio mwenye alishikana na Kidero wakaangusha kampuni yetu ya Mumias. Kuongeza kwa hiyo, huyo mkora mwingine anaitwa Atwoli, naye tena akaenda akachukua mtoto yake akakuja hapa, Kidero akamwandika kama IT manager. Muda wa Kiembolanga. Sasa leo kama Musalia Mudavadi anaweza kuja kwa watu wangu hapa nyumbani kutulagai, kutuhadaa mchana mchana, anatuambia ya kwamba ati mkipigia huyu kampuni ya Mumias inaenda kuamuka, na ili hali ni yeye na wengine ambao walichangia kampuni yetu ya Mumias kuanguka. Hiyo ni haki kweli jameni? Ngona munyo langa bana bifu. Kwa hivyo tunataka tuambie hawa watu wakina Musalia. Musalia alikuja hapa 2002 akatuambia ya kwamba Moi amesema sasa mimi ndo naenda kuwa rais. Alipata urais. 2013 akakuja hapa akatuambia sasa Kibaki amesema ni mimi. Alipata urais. Hata wakampatia running mate. Huyo running mate tunasikia baadaye hata hakumpigia kura. 2017 amekuja hapa akasema sasa Raila asimami, sasa wamesema ni mimi. Kufika huko tena baadaye tunaambiwa Musalia Mudavadi sasa ni campaign manager wa Raila. Leo bahati mbaya mama yake amekufa hapa, ati mheshimiwa rais ameenda kwake wakakunywa pombe mpaka asubuhi. Ati leo Musalia anatuambia rais amekuja kwangu matanga, amekunywa kwangu pombe mpaka asubuhi, sasa amesema ni mimi. Wewe Musalia, sisi hapana watu wajinga my friend. Wewe ulikuwa waziri, hata mimi nilikuwa waziri. Wewe si waziri, hata mimi si waziri. Wacha kudanganya watu wetu bana.